Kwa majina ni Kamau wa Kisumu.
Ai.
Kwanza kabisa naona hii story ya chama ya ODM inasumbua watu sana. Nimeona leo Jalasi imebidi aseme ukweli ndiye asamewe, lakini hajasamewa. Ameulizwa, alikuwa na Mama Ida Odinga.
Ai.
Imebidi Jalasi aseme ukweli. Jalasi alisema ya kwanza Ruto ni mkora. Alipigiwa simu na Ruto kuja mahali tuongee.
Akaenda.
Akaenda. Ojienda pia akasema, walijua mimi Ojienda nilipigiwa simu na Ruto nikaenda, na wakujua wanaenda kutana na Gajala, kila mtu ako kwa rumu yake. Sasa Ruto naongea na wewe, alafu anakwambia tukatane, tupatane hapa tuongee. So Jalasa amesema mimi nilifika nikapata wakina Jalasa wako pale, sikujua, nikapigwa tu picha. Ruto akaniambia simama kando yangu nipige picha. So Jalasa, naomba mama, mimi nisamee, sikujua, lakini sisi tunasema venye wameenda waende hivyo, Jalasa muende hivyo.
Waende hivyo na wakufe na mkufe.
Ya pili, tumeona Rigathi Gachagua anasema leo ni siku yake ya kwanza anaringa. Umejua leo president nani Kenya? Tumebaki na speaker Wetangula. Rigathi Gachagua wakati alikuwa anapanda ndege hakuamini ni yeye. Jamaa ametoa meno akiangalia ndege hivi. Leo
Hii imeenda.
Rigathi Gachagua wako nje, wameenda na Rais William Samoei Ruto, wakaenda na Mudavadi.
President ni nani?
President ni Wetangula. Wetangula amechanganyikiwa kwa ofisi leo.
Atapigwa na bibi bwana.
Ale, ona. Wetangula leo, umejua pale watu wanapika pale State House. Aletewe kuku, leta hapa. Unajua room ya president leo hakuna mtu. Na wameona kama Wetangula amekalia kiti ya rais.
Ah.
Hiyo ni Kenya tena inatuchanganya.
Leo
Sasa rais wa jamhuri wa tano leo mwenye tuko nayo ni Wetangula, na leo watu wakienda maandamano Mosi.
Leo ni Raila ndio president.
Sijui Wetangula anaweza sema nini.
Raila ndio president.
Sasa mada ziko, mada fresh. Mada yenye iko yenye najua mjaandika hapa. Nimeona leo wamesign watu sasa watakulana wanaume kwa wanaume.
Ai!
Hiyo imepitishwa leo kama mjui.
Ruto kule Gachagua.
Wamepitisha na tunaomba Ruto aoe Gachagua.
Ai! Bwana unasikia kitu nifanya nikalala ndani.
Hiyo Waanze kuishi. Sasa ni ukweli wamepitisha.
Akule nani? Akule nani?
Wamepitisha wanaume kwa wanaume. Na tunataka kuona kama Ruto anakazana Gachagua. Ndio tujue kama hiki ni ukweli.
Bwana sijasikia Ruto fanya
Si ndio? Kama wameleta mimi.
Si arudie peke yako.
nini?
Sasa mimi hiyo ya kwanza hawajasikia. Mimi nasema penye sasa Kenya imefikia, sisi ndio tunataka kumalizwa. Sisi ndio tunataka kumalizwa.
Bwana ngani Ruto mdema kendo sema
Tunataka kuomba
weka na kamera wewe.
Wakenya sasa, wewe jua penye huko. Namalizia. Maisha imekuwa ngumu. Na ukitaka kuona kama Kenya sasa imefika mahali mwanaume kwa mwanaume, heri sasa inaweza eleweka. Wanawake ili wasichana.
Wanaweki
Warembo kwa warembo. Na wanasema sasa bei ya ndizi pia itapanda.
nyako mago
Hebu sikia penye Kenya imefika. Bei ya ndizi kutoka Kisii inapanda. Wanawake juu kwa wanawake. Imagine Kenya ingekuwa Kenya bila usingizi.
Atuwe na 7 hours. Okay.
Tunataka kuona wenzetu wote wa Kenya tutulie imara.
Ile chieka.
Mimi nimeshukuru sana kwa hii muda. Kwa majina ni Kamau wa Kisumu. Asanteni sana.
Bwana mimi.